Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia, wallahi namchukia, kumfahamu najutia.
Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia ufukunyuku basi ndo huu sasa. Ukisikia ufukunyuku basi ndo huu sasa. Mrembo YAMMI ndo kwanza anakaribishwa kwenye mitandao ya kijamii, ndo kwanza anakaribishwa kwenye ustaa. Jana niweza kukuletea story. Kuna watu waliweza kumchamba sana YAMMI, msanii wa NANDY huyu, kwamba bwana ni msanii ambaye hajui Kiingereza. Baada ya kuwa amemshukuru NANDY kwa kumwambia kwamba thanks you badala ya thank you, so akamwambia thanks you. Watu wakamwambia hicho sio Kiingereza. Wasanii inabidi mjifunze Kiingereza kabla hamjawa wasanii wakubwa au kabla hamjaja kutambulishwa kwetu. So mtu mmoja akasema kwamba kuna haja ya hawa mabosi, mtu kama NANDY kuna haja ya alikuwa na haja ya kumpika kwanza huyu msanii, alikuwa na haja ya kumpika kwanza huyu msanii aive katika swala zima la Kiingereza, alafu ndo aje amtambulishe kwa jamii. Kwa sababu anaweza akafanywa kwa msanii mkubwa alafu mwisho wa siku Kiingereza kikawa kinampiga chenga, eti akaishia kuwa comedian kama Shilole na Baba Levo. Du. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni pigo la kwanza ambalo alipokea za uso pap pap pap. Ndo kwanza alikuwa hata hajamaliza masaa 28. Sasa hivi kamaliza masaa 28 baada ya kutambulishwa. Kuna video ambayo ameweza kuposti, alikuwa akiimba live wimbo wake mpya kutoka kwenye EP yake ya Three Hearts. Na katika ile video bwana, huyu mdada ameonekana akiwa amevaa nguo ambayo ilikuwa ni ya NANDY, na NANDY aliweza kuivaa hii nguo mwaka 2021 alipokuwa kwenye NANDY Festival. Unaona bwana, mwaka 2021. Unaona bwana, sasa kuna picha hapo ambazo zimeweza kupostiwa, NANDY akiwa katika hili vazi, unaona bwana, lakini pia YAMMI akiwa katika hilo hilo vazi. So imeonekana NANDY amempatia YAMMI nguo ambayo alikuwa ameshaivaa toka mwaka 2021. Huyu akaja akasema kwamba sipendagi kabisa mimi haya mambo ya nguo kuanza kuvaa kwamba sipendagi kabisa mimi haya mambo nguo kaanza kuvaa bosi mwaka 2021, anakuja kuvaa mfanyakazi wake mwaka 2023. NANDY, kwa nini lakini? Si ungemnunulia tu gauni jipya? Why? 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 Huyu akaja akasema kwamba saa kama kanenepa asimpe mdogo wake jamani, mnanongwa nyie watu. Huyu akaja akasema wivu tu hawa viumbe, kwa saa kwamba tena nongwa, kuna ubaya gani akimpa nguo, kwani hao walimwengu, kwani hao, anasema kwamba kuna ubaya gani akimpa nguo, kwani hao ndo walimwengu jamani. Kwa saa kwamba amesahau ya kwamba jamani NANDY ni mpare, hapo kaenda kuvunja kabati lake kampa avae. Yakaja akasema kwamba yani anasema kwamba na jinsi walivyoembamba wote watavaliana sana. Huyu akaja akasema nilichogundua ukiingia kwenye usanii jiandae kisaikolojia pia. Akaja akasema ila huyu wamemwanzia mapema sana jamani, du, tangu juzi mtoto wa watu wanaye tu. Kwa sasa kwamba yani kama huna moyo unaweza kunywa sumu, hasa kwa bongo hii ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba natamani niweke voice note kwenye comment au basi tu jamani. Yakaja akasema kwamba we jamaa, sijui ulifaa uwe sekta gani, kwa sababu si kwa kupeleleza kiasi hiki. Kwamba bwana watu sijui alifaa kabisa apewe kitengo kwamba bwana hebu weka hapa kwa sababu unafukua vitu vya ndani kabisa. Kwa sababu kwamba mbona ni mpya sana tu kwamba mbona ni mpya sana tu, si tunavaa hadi ya mwaka 1999, tunavaa 2023 mpaka na 25. Sasa kwamba kaa jamani, kwa sababu kwamba du nimeipenda mwenyewe niacheni. Huyu ni shabiki wa YAMMI. Kwa sababu kwamba nguo zinafanana dukani haiko moja jamani, kaa waja mna nini lakini. Yakaja akasema jamani sio kweli. Yakaja akasema ni kweli, toka huko. Huyu ni shabiki wa YAMMI. Yakaja akasema wivu tu huo. Kwa sababu kwamba sina ubaya wowote but hii account yako ni feki. YAMMI niko na account yake, so acha impersonating. So huyu hapa ameshtukia kwamba hii account ni fake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba tatizo liko wapi sasa jamani? Sina wewe uvae nguo za dada yako, kwani kuna shida gani? Kwa sababu kwamba kwani kuna tatizo jamani? Huyu akaja akasema please acheni unafiki. Kuna wasanii wengine wanasare. Anasema kwamba na it's always expensive na watu hawawezi kuvaa. Kosa gani NANDY kampea kwamba kosa gani NANDY kumpea nguo zake YAMMI? Some of you bado mnapewa nguo na ndugu zenu na haziwatoshi tena, mnazivaa kwenye kila event. Anasema so nini kibaya kwa NANDY kumpa hiyo nguo YAMMI? Hata maybe huyu mwanamke labda kama ameipenda mwenyewe je, na NANDY akaamua kumgifti. Wanadamu mbona mna roho za hivyo? Hata kama NANDY angempeleka shopping akanunue nguo mpya bado mngesema tu mbona hukumpeleka mahali yeye hununua nguo zake. Anasema kwamba du, watu sijui mko vipi. So huyu hapa anachokisema ni kwamba hata kama NANDY angempeleka sehemu fulani hivi akanunua nguo classic, watu watasema kwamba mbona NANDY hampeleki sehemu ambapo NANDY mwenyewe hununulia nguo zake. Kwa maana yake ni kama vile tu kwamba waja hawanaga cha kulizika. Utasema sana, utasema kwamba upingane na kila mja, mwisho wa siku utaishia tu kuchoka akili mwenyewe. Kwa hiyo sometime ni bora tu kuacha yaende. Ni bora kuacha yaende. Una maoni gani kuhusiana na hicho kitu? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.